Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kukanusha madai ambayo kiukweli yamekuwa yakitrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba hakumpokea bwana mkubwa Diamond bana, kwa maana kwamba Zuchu hakuwahi kwenda kumtambulisha Diamond nyumbani kwa mama yake huko Zanzibar. Sasa kwa kauli hii ambayo ameizungumza mama yake na Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, kiukweli imezua mapya na kuibua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, kwa baadhi ya mashabiki kuanza kuzungumza kuhisi kwamba huenda kwa labda wamekuwa wakitafuta kiki tu kama ilivyokuwa kawaida yao. Hivi sasa bana, timu nzima ya Wasafi kila wanachokifanya baadhi ya mashabiki wamekuwa wakikiripoti kama vile swala la kiki ambalo wamekuwa wakilitegemea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, lakini wengine wameonekana kwamba kama vile wameunga mkono hii kauli ya mama yake na Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, kusema kwamba ni kweli bwana Diamond bana hakuwahi kwenda kwa mama yake na Zuchu kwenda kujitambulisha kwamba yeye ni mumewe na Zuchu, licha kuwa yeye mwenyewe Zuchu amekuwa akijitamba sana kwa mitandao ya kijamii kumuita Diamond baby, kutengeneza mazingira ya kumuita Diamond mara mpenzi wake mara mumewe. Kwa hiyo mambo ni mengi sana na kuonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amekuwa akijikomba komba tu kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa Diamond kama vile haoneshi mapenzi ya dhati kwa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kuna kitu tu huenda ikawa labda anaamini anafaidika kutoka kwa mwanadada huyu, huenda ikawa labda hicho kitu itakapokuwa kimefikia wakati wake wa mwisho, basi sidhani kama Diamond ataendelea kuwa na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kuna ule msemo ambao wanasema kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Kwa hiyo hata hili ambalo Diamond analipata kutoka kwa mwanadada Zuchu huenda likafikia mwisho wake, na Zuchu kiukweli atalia pakubwa sana, kwa maana kwamba atakuwa amemtengenezea mazingira Diamond na kumpenda kwelikweli na kujichafulia kwa baadhi ya wanaume wengi hapa Tanzania, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo alishawahi kuyazungumza mwanadada Zuchu kuzungumza kusema kwamba tokea awe na Diamond hakuwahi kutamani mwanaume yoyote hapa Tanzania, na kusema kwamba hakuwahi kuona kuna mwanaume kama Diamond, kwa maana kwamba Diamond ndo sehemu ya maisha yake bwana. Kwa hiyo kuachana Diamond labda afe, na ukweli ni kwamba ni ngumu sana yeye na Diamond kuachana, na kusema kwamba yuko tayari kufa sio kwa ajili ya kupoteza penzi la bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond bwana ndo sehemu ya maisha yake. Sasa kwa sifa zote hizi ambazo Zuchu amekuwa akimpatia Diamond, ukweli ni kwamba endapo kama Diamond atampiga na kitu kizito mwanadada huyu, kiukweli anaweza hata akapata ile heart attack, kwa maana kwamba lazima atapata mshtuko juu ya haya ambayo yamekuwa akionekana, kwa sababu amekuwa akimpenda Diamond kupita maelezo. Licha kuwa baadhi ya watu wanasema kwamba huenda ikawa labda mwanadada Zuchu amekuwa akiact kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aonekane kwamba anampenda, lakini huenda ikawa labda na yeye pia kuna kitu ambacho anapata faida kutoka Diamond, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania siku zote. Maneno yamekuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini jipya limeibuka hii ni baada ya mama yake na Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, siku ya jana bwana kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kumpokea Diamond Platnumz nyumbani kwake na wala hamtambui Diamond kama mkwewe. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu wa Diamond ni mfanyakazi wake, kwa maana kwamba amekuwa akifanya kazi kwa mkubwa Diamond bana, na ni maneno ambayo kiukweli yamekuwa yakisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, sio leo wala jana mama yake na Zuchu kuzungumza kauli kama hii. Hata mama yake na Diamond amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa wakikanusha sana penzi la Diamond na Zuchu na kusema kwamba hawafahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho wao wamekuwa wakielewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Sasa imekuwa ikiwachanganya sana watu kwa mitandao ya kijamii mpaka kuona kwamba huenda kalaba amekuwa akitengeneza hizi kiki, na itoshe tu kusema kwamba hizi kiki huenda nazo zikawa zinaendea mwishoni, kwa sababu watu wamechoka bwana, kwa sababu wamekuwa kila siku kauli ya Zuchu na Diamond, kila siku wamekuwa ni watu ambao wakiwapiga matukio baadhi ya mashabiki kuonekana kwamba wamekuwa wakitengeneza matukio. Kwa hiyo wengi wameonekana kwamba kama vile wamechoshwa juu hiki ambacho wamekuwa wakikifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz sio wa Wasafi pamoja na mwanadada Zuchu, mpaka siku ya jana kufikia hatua mama yake na Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba hakuwahi kumpokea Diamond nyumbani kwake, na baadhi ya mashabiki kumuunga mkono kusema kwamba ni kweli Diamond hakuwahi kuonekana nyumbani kwa mama yake Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inaonyesha yule hapa amekuwa akitengeneza tu hizi trending ionekane kwamba wanatoa kimahusiano, lakini kweli ni kwamba hawana mahusiano yoyote yale. Na ikumbuke kwamba siku ya juzi bwana kulikuwa na bonge moja la event. Hii ilikuwa ni usiku wa madada Masha Love, kwa maana kwamba ilikuwa ni happy birthday ya Masha Love, na wengi tunafahamu ya kwamba kulikuwa kuna rumors na trending ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Masha Love ameolewa na mdogo wake Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Idi Santos, na licha kuwa siku ya jana kulibuka na taarifa zingine ya kwamba kumbe Idi Santos alivaa tu vazi la kuonekana kwamba kama vile amemuoa Masha Love, lakini ukweli ni kwamba alimuolea dancer bwana mkubwa Diamond. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Mose Iyobo, na siku ya jana tuliona Mose Iyobo pia alimposti mwanadada Masha Love kwa kumsifia na kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa na kusema kwamba anampenda sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Idi Santos alimuolea bwana mkubwa hapa namzungumzia Mose Iyobo. Kama ilivyokuwa kawaida ya familia ya Wasafi bwana, wamekuwa ni watu ambao wakitafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii na kutafuta hizi kiki. Sasa nimekusogezea tu hayo mpenzi mtazamaji wa Media ili uelewe tu nini ambacho namaanisha kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu nao pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliparticipate kwenye huo usiku wa sherehe ya mwanadada Mashalavu, na kiukweli mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Wilao bwana kuonekana hapo, lakini baadaye ikaja ikaonekana kwamba Diamond Platnumz bana yupo Tanzania kumbe, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaeleza kwamba alikuwa Dubai. Kwa hiyo Diamond rasmi amerudi Tanzania yupo, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kufika kwa mama yake na Zuchu kwenda kujitambulisha kwamba Zuchu ni mpenzi wake. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba watu wengi wanaelewa kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano bwana, wamekuwa watu wakitengeneza mazingira ya kuwadanganya watu ili kuwafanya watu maboya wanaendelee kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba hakuna mahusiano yoyote kati ya Diamond na mwanadada Zuchu juu haya ambayo anakuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kuonekana kwamba kama vile Diamond pamoja na familia nzima ya Wasafi amekuwa akitengeneza hizi trending ili waweze kujipatia umaarufu bwana, na itoshe tu kusema kwamba mtu bwana utamdanganya siku moja, lakini ni ngumu sana kumdanganya siku zote. Ndio hichi ambacho kitakuja kutokea kwa bwana Diamond bwana, watu watamchoka na kutengeneza mazingira ya kutokumfuatilia hizi kiki zake, na ndipo hapo ambapo huenda akapotea kimuziki, licha kuwa yeye mwenyewe amekuwa akijipiga kifua muda mrefu na kusema kwamba hata iweje hataweza kupotea kimuziki, labda Mungu amuite, lakini kama ataendelea kubaki hapa duniani ataendelea kuachia hit song kila siku mpaka pale ambapo atakapozeeka, na sidhani kama ataacha muziki bwana. Hiyo ni kauli ambayo Diamond bwana amekuwa akizungumza kila siku, kuonekana kwamba akijigamba sana kwa jamii juu haya ambayo amekuwa yakiendelea kwenye mitandao hiyo. Kwa hiyo haogopi hata kama mashabiki hawataenda kumfuatilia kwenye hizi kiki zake ambazo amekuwa akizifanya, basi yeye ataendelea kuachia hit song na zitakuwa zina trend tu kila siku, na kusema kwamba yeye hatumii hizi kiki wala trending ili kukuza muziki wake. Hapana, muziki wake unakuzwa na mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia, lakini pia amekuwa akifanya kitu bora chenye ubunifu, na ndio maana mashabiki wamekuwa wakimfuatilia siku zote bana. Hiyo ni kauli ya CEO kutoka Wasafi ambaye anazungumzia bwana mkubwa Diamond baada ya siku ya jana mama yake na Zuchu bibi Juma Kopa kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kumwona Diamond kwenda nyumbani kwake, maana kwamba hamtambui Diamond kama mkwewe, kitu ambacho anafahamu ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Sasa unaungana na kauli ya mama yake na Zuchu baada ya kuzungumza haya kusema kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala hakuna mahusiano, kile ambacho kimekuwa kikitrend, au bado naamini kwenye ile side ya wale ambao wanaamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake? Drop ya comment hapo chini tutakutana next video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend hapa Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo bora kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na ni kila siku hapa hapa Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.